Maafisa katika sekta ya kilimo kutoka kaunti 33 wamekongamana mjini Mombasa kutathmini hali ya kuboresha sekta hiyo. Imebainika wazi kwamba bado kuna haja ya kukuza baadhi ya mimea inayofanya bora kwenye mazingira tofauti nchini, serikali ikiahidi kuleta soko la kumjenga mkulima. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ni kongamano la kuboresha sekta ya kilimo nchini, kuu zaidi ikiwa ni kuzalisha chakula cha kutosha. Afisa hawa kutoka serikali kuu na zile za kaunti wameonya kuwa kuna haja sasa ya kutumia mpango mzima wa kitaifa kuhusu kilimo ili kuboresha maisha ya wakulima nchini.
Designed to contribute to the transformation of the smallholder farming systems by facilitating the transition from subsistence to commercial farming through increased value addition and market participation. This project has the potential to transform agriculture into a viable sector through the commercialization and access to credit approach.
Wanasema kuna haja pia ya kupigia upato mimea kama parachichi, pamba, korosho miongoni mwa mingine, wakitaja kuwa kuna soko kubwa nchini na hata ughaibuni.
We are going to pick value chains which you can make significant investments and actually transform the lives of the communities that we are serving.
In Nandi, I could produce maize, while you in Mombasa couldn't produce the same, but you still need to eat that ugali. So if you produce something that I need and I produce something that you need, we all synergize together and make sure that we are able to serve this country and make sure that we feed ourselves, but don't also depend so much on other countries.
Kuna baadhi ya changamoto ambazo pia ni tishio kwa wakulima kama vile mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha kiangazi na ukosefu wa mvua katika baadhi ya maeneo nchini. Ukosefu wa teknolojia pia umelemaza kilimo nchini, serikali ikitakiwa kuingilia kati na kubadilisha hali hiyo.
Let us remember that agriculture is devolved and county governments bear the burden of the decision made by the county or national government. Let us ensure that the spirit of the Constitution is the center of any programming and policy making. So as counties, we look forward to the upcoming farmer registration under the project, and as a committee, we remain committed to the same.
Kenya Kwanza government's bottom-up economic agenda places agriculture at the center of development and prioritizes the realization of 100% food and nutrition security for all Kenyans.
Wametoa wito wa ushirikiano ili kuboresha sekta ya kilimo nchini.
We will never achieve food security if we do not have candid conversations about how we need to move forward, how we need to synergize, how we need to avoid silo working, and how we need to structure a program that will be convenient to the common mwananchi above all any other business.
Mradi huu umefadhiliwa na Benki ya Dunia pamoja na serikali ya kitaifa, viongozi hawa wakiombwa kuwajibikia fedha kikamilifu ili kumpiga jeki mkulima. Kevin Mutai, NTV.